Ni ya mzee John Rupia. Ingawa Abbas Sykes alipokufa watoto wake walinionyesha kitu alikuwa ameandika, anasema ni kadi namba yake, lakini alikuja mjukuu wa John Rupia anaitwa Joyce, na ni msichana mjuzi sana, akaniambia hapana mwami. Tena yeye kanisoma tu kama mlikuwa mnanisoma mimi, alikuwa Ujerumani miaka mingi, alipokuja Tanzania kanitafuta, akasema hii namba 7 ya babu hii mimi najua. Anasema kwanza babu yeye hata kama katika zile zote angeambiwa achague angechagua namba 7. Kwa sababu anasema namba 7 ile ndio ilikuwa namba yake ya bahati. Unajua kuna watu wana hata mpira kuna wachezaji ukimpa namba nyingine hataki, anataka namba ile ile yake, anasema hii ndio namba yangu ya bahati. Namba 6 ni ya Doma Okochi Budohi. Huyu Doma Okochi Budohi mimi nilikuja yeye kanijua mimi nikiwa mtoto mdogo. Alikuja kukamatwa baadaye, ndio kadi yake namba 6 ya TANU. Na alikuwa Mkenya huyu. Alikuwa ni hawa kabila gani huyu?
Jaluo.
Hapana, hakuwa Mjaluo, nitakutajia. Kadi namba 5 ni ya Mnyasa Dennis Pomea. Kadi namba 4 ni ya Waziri Dossa Azizi. Kadi namba 3 ni ya Abdu Kleist Sykes. Kadi namba 2 ni ya Ali Kleist Sykes. Kadi namba 1 ni ya Territorial President Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu wangu alikuwa hajui. Namstajabisha, wewe Mohamed asema wazee wanasema hizi historia. Wakajua huyu anajua kitu huyu, si kama anasema, huyu anasema kweli. Sasa mimi ndo nikaamua kuandika kitabu cha Abu Sykes. Sasa kama tukienda hivi itakuwa ni historia ndefu, tufupishe. Mimi Bwana Ali akanipa nyaraka zao, nikawa nasoma, ndo nikaanza kuandika sasa historia ya TANU upya, tofauti na ile ambayo imeandikwa na chuo cha Kivukoni ambayo ilitoka mwaka 1981. Nikafika mahali nikamwambia Bwana Ali, sasa mimi nataka kuzungumza na Bititi.